Okay, hey guys, now I want us to cook khubus, yani Arabic khubus, which in Kenyans we call them mukorogo or pancake. And we are going to use brown flour, which we call ata, maalum ata. Unajua ata hiyo. And tutatumia, this is my flour now, my brown ata, you can see it. This one. What I'm going to do, I'm just going to put 2 eggs like this and everything. I'm going to mix everything here like this. 2 eggs. Then I have to put a little sugar, a little salt to taste good, like that. And also I have to put a little sugar to then a bit. Unaona ukichanganya kasukari na kachumvi venye inakuaga, inaleta kale karadha you want to eat more. Usiweke tena sukari pekee. Then niteka baking powder, small baking powder, hivyo ndio ifure kidogo, at least hiyo unga yani iko tu mingi, si lazima tutumie ati unga full ndio mtoshe. Una manage kenye uko nayo. Then nitaeka milk powder kitu kama spoon mbili. Hii inapimaga 3 spoon, but saizi nimeweka 2 spoon na mixed up yote hapo hivyo. Actually Arabic pancake tunapikaga without oil cause everything una mixed up hapa hivi ndani. Sasa hizi nataka kuweka mafuta. Okay. Na itakuwa tu soft and it's easy to make. By that, it's very easy to make because actually you mix everything inside a bowl like this. That's oil, nimeweka mafuta. You can see nime mix up hivi na nini. Umeona nimeweka mafuta, nikaweka mayai, nikaweka chumvi, nikaweka kasukari na nikaweka baking na mwisho nikaweka mafuta. Sasa nitaiweka hapa hivi kwa mashine ili yani ikuwe tu faster, turahisi tufanye mambo zetu haraka haraka, si mambo ati kulala hapa hivi. Alafu naweka 1 glass of water ya kurahisisha, but utaenda ukiongezea kulingana na venye unataka ikuwe soft. So unaweza weka 1.5 at least ndio ikuwe ile, isikuwe tena light na isikuwe thick sana. Then let's start. Sasa inaendelea hivyo. So hapa hivi utakuwa ukikoroga, unaona venye iko, so utakuwa ukiadd maji kulingana na venye unataka ikuje. So saizi nitaweka another glass of water. So nitakuwa nimeweka 1.5. Yeah, I think like that itakuwa sawa. You can do that because I put more. Ina depend na, yeah, I think I have to add some more. Yeah, now it's good. Resume. Now I think my fry is good. You can see unaona venye inateremka. That means iko sawa. Ishaunga poa. So inafaa iwe kama hivi, unacheki, si maji maji na tena si ati ni soft tena sana. At least itakuwa sawa, but I think I have to add some more water here. Yeah, iko very thick sana. Yeah. Ama mnaonaje guys? I have to add some more water.
Fridge, I need it just small one like that. I think by that one itakuwa good. Yeah. And while doing that, ikitengenezeka naweza kuwa nakatakata my decoration. Nimekwambia kuna na I'll just cut all my onions. Yeah, I think now it's good. So I have to on my itakuwa better very soon, and it will be very delicious. You have to be so keen and so patient. So ndio ikuwe ile taste poa, si thick na si light, iko tu sawa. How to make a yeah, it's done, perfect. Yes, now it's done. Sasa iko poa kabisa. Sasa tunaweza anza kupika. Iko hapo hivyo, so unaitoa tu mdogo mdogo, unazima vitu zako. Sasa unaanza kuset venye utakuwa. Actually hiyo mashini inakuwaga poa sana cause inakurahisishia, utashinda kile design ya kushika shika shika kushika shika maunga everywhere, ukitouch ni maunga unga. Hii inakuwaga a bit good juu ni fast and furious, haraka haraka, within around 30 minutes utakuwa ushamaliza kupikia wageni wako kama ni wageni wako. Bidhaa hii ni food very fast kupika. Okay, sasa right now we are going to on, tunapikia na hapa hivi, tuta on without oil. Una on tu gas yako, usijali na my kitchen iko a bit messed up but it will be good soon. Una put a retro fire juu hii nayo inapika tu haraka vizuri sana. This bidhaa it's the perfect, perfect pan ya kupika cause haijishikiri. Now ikikuwaga hot, tunakatakata vitunguu zetu hapa hivi za decoration, cause nimekuambia that pancake si lazima tuseme ati mtakula na nini. Oh, nimepata gani nikipika pancake zitakuliwa na nini, ama hata nikipika chapo tutakula na nini manzi? Unajua huku umetoka ghetto manzi, pia hawa watu wa huku hivi majuu pia wanajua ughetto. Ati una anything kwa nyumba uko tu na carrot na kitunguu. Haya ya, hii kitunguu inakukulia mpaka ugali na hiyo carrot yako. Unakatakata tu. Ile fast fast. Alafu una grate, unachukua carrot yako una grate. Una grate grate hivyo. Kisha unaenda unaweka tu mafuta. Na unatengeneza bidhaa nini stew poa sana ya kukuranishia na hizo chapo ama hata hiyo tu mikorogo. Juu most of the people wanasema mikorogo sijui oh ni ya chai sijui nini. Manze huku tunaitumia kama supper na unakula tu unashiba, sababu unajua sasa hii ni hata unga yani ya brown. Kitu poa, kitu inaenda kushika tumbo. Si ati kushindisha watoi hapo hivyo sijui na mikate. Actually hata unaweza tu kufanya pia hii morning asubuhi na mapema before watoi waende shule. Una prepare haraka haraka. Unakuwa ushamaliza. Ile fast fast, mbio mbio. Sasa cheki kitunguu yangu imeisha, ndio hii. Na the other side my pan ya kupika pancake inakuwa moto. Hazina sasa nikianza kuwekelea itakuwa tu fast fast. By the time hii side ingine napika decoration yake, the other side napika, ha? Ati hata mtoi akijitia ni ile time yenye ulikuwa unalia madhako akipika kachapo, anakugonga na kamoja, chukua hii na usirudi hapa tena. Na wewe ukipata unatoka hapo hivyo nje kuambia watoi kwetu tunapika chapo.
Tunapika chapo. Alafu jua watu wajuagi tofauti ya pancake na chapo. Wanajua tu yote ni the same juu inanuka. Hii nayo sasa tuna crave. Mara that itakuwa very simple, utaona pia wewe ni kitu rahisi kufanya na kitu very easy. Haikulii time yako, haina mambo mingi, faster faster na wageni wako washakula ama pia nyinyi wenyewe mmekula. Isonga, ukikuwa na kaunga tu kadogo, hata kama ni kama hii glass moja tu ya uko na hiyo unga ya chapo, it's either white ama ikue gani, bora tu uko tu na hiyo unga wewe, inakusaidia na unakula. Sasa cheki decoration yetu iko sawa. Sasa na on to the fire hapa kiasi tu, kitunguu mdogore, niweke mafuta. Cheki, ndio hii kitunguu yangu, ndio hii pan yangu iko hot saa hizi. Hii nayo sasa niweke, oops, mafuta itabidi kidogo tu, kiasi tu niweke mafuta. Haraka haraka tu nakuwa tu, yani ushamaliza. Hata uweze ibika. Hatuko na wageni wakati huo sasa wageni wangu watakula nini? Juu zilienda. Kitu haraka haraka haina aibu. Unaondokea hiyo meshi. Na wanaenda wakikusifu wakisema, oh, umecheki kwa mwanani venye tumekula vitu poa. Yeah, like that. Mafuta nishaweka. Unabaki tu uko tu sawa. Continue. Back to our cooking now. My decoration is there. Iko on fire, inaendelea. So now what I'm doing, I'm just going to start making my mukorogo, or in other name we call it pancake, or in other name we call it khubus in Arabic. I think this thing inanikulia time. So what I do, I do like this. Yeah. Alafu unaispread mdogo tu. Una spread. This one it's a bit fat. Mtu akishika tu moja tu, manze, moja tu si mbili. Akule tu moja na kale ka decoration ka carrot na kitunguu manze. Anasikia ni kama amekula chapo ya ka. Anasikia ni kama amekula chapo ya nani ya Muthurwa. Wase wenye washaenda Muthurwa ama Gikomba mna understand hiyo chapo venye inakuwaga inakaa. Chapo moja very big sana. Yaani ukigongwa tu moja pale hivyo na madodo. Hey. Manzi utachapa wera hata utakuwa ukikumbuka, hata ukifika mtaa hata huwezi kumbuka manzi ati kuna kula yako juu unakuwaga umeshiba. Alafu sijui hao mother wanatumiaga nini manzi kupika. Sasa hii ndio pancake yangu. Yaani inatokelezaga tu kama chapo. Then it's something big. Moja tu imekutosha. Hii hata mtu yeye hawezi maliza moja. Ni a half. Anakula half anamaliza. Na kitunguu yangu ndio inaendelea kuiva hapa hivi slowly. Kitu moja ukisema umalize kupika mikorogo za kwako, inakuwa mpaka stew ya kwako ishamalizika kupikika. Now I'll have to pause. Then nitawarudia tu tena kuelezea. Kwanza ni focus na hii hapa hivi isiungue. Hebu sasa kwanza nikuonyesha venye hii kitu inakuwaga very easy, cause hata haiungui yani, I mean it's a bit good. Haishikagi. Hata kapan kanakuwaga tu kazuri sana. Akashikishi yani. Tunawapikia faster faster. Oops, we are back again. Mkorogo yetu ya kwanza ndio iko ready. Sasa nimekwambia kitu haishiki, yani inasaidia tu, unageuza, cheki hii side venye iko sawa. Una cheki? Kako tu sawa, yani hata uweki mafuta juu pale hivyo ukiandaa ulikuwaga tu umeweka mafuta. So hapa tu ni kupika tu kama unaondokea. Unacheki venye iko sawa? Ukabrownish vizuri mpaka I think Poa. Kichapo kibigi, yani kimokorogo kibigi, yani kenye hakina mafuta, kiko tu sawa, tu yani tu yummy yummy. Ka decoration kake pale hivyo ndiko kanakuwa sawa. Alafu kitunguu usiache ati kuwa ati brown. Unataka inakuwa pale na kale kataste ka nyanya, ukikula ni kama cabbage yenye haijaiva, unashika. Sasa hii kitunguu yetu iko ready, unaona iko brown, some others are not brown. Unachukua your carrots unachapilia ndani, Unakoroga. Kitu yani tu easy tu, kitu easy haraka haraka. Huwezi sema ati utalala njaa ati juu uko tu na kaunga kadogo hapo hivyo kachapo ati unalalisha watoi njaa ati huwezi kuwapikia. Maisha ni kuishi ghetto. Pia hawa Waarabu manao wanajua kuishi tu ghetto. Na si ati ni pesa hawana, but wanakulaga vitu zingine simple. Sasa ingekuwa ati ni uko na pesa tungekuwa zile time za nataka kupika hivi. Hapana, kitu tu simple na mnalala. Cheki, unaona hapo venye iko smart. Then unaweka black lemon, yani lemon yako, black lemon powder. Hii ni ndimu lakini sasa ni ile nyeusi, yani ndimu yenyewe imekaushwa mpaka imekuwa ya black, alafu inasiagwa. Unaweka tu kidogo tu ya kataste, alafu unaweza gonga mpaka pia kachumvi juu ya kugonga kale kataste kasukari, kachumvi kidogo. Alafu kuna hii spices ingine iko hapa. Nayo spices imeandikwa na Kiarabu, so siwezi jua ni nini, but it's kind of spices, iko na kapilipili, imechanganyisha all type of spices zote ziko hapo, baharati nini, turmeric, ginger, everything iko mixed up hapo hivyo. So it's one moja lakini imehold vitu mingi. Cheki, unaona hii imewekwa kale kaladha kakuwa na kablack, huoni karoti mingi juu watu nao wanafia kuona hiyo karoti. Sasa ukiona hivyo unacheki yummy, alafu unaweza pia ongezea kasukari juu ya ile taste, unashika. Na saa hizo tu kichapo kyako hapa hivi kinaiva, kasukari kidogo juu ya taste, unacheki. Manze hiyo kitu sitakuwa very yummy. Hey, wacha tu. Alafu hatujamaliza, unaweka black pepper. You want keka? Hii ni black pepper hii sasa yenye nataka kunyunyizia kidogo hivyo basi. At least juu ya msee mwenye anaharibikiagwa na tumbo juu ya kukula kitu kama baking, black pepper ina fight kama pilipili, kama uko na kapilipili kako unadungia. Sasa guys, can you imagine my decoration is ready now? This decoration is ready. Now it's ready to be eaten. Mtu wa first anaweza kula hii chapo. Sasa unazima tu fire. Una off. Na ikiiva hivyo unapata pia my mukorogo it's ready also. Cheki ni kama kichapo. Alafu una funikia. Mwarabu ako hapa ananipigia kelele anadai kukula. So don't worry. Mimi ni mama watoto. Alafu unaacha ingine hapo tu hivyo ikitengenezeka. Digiga, digiga. Okay, wait, Dim, I'm going to give you just a minute, okay? Yeah, so guys, I think now you have learned how to make this one. Ati yani huwezi lala njaa ama ati ukalalisha watoi njaa. Cheki. Mtu yeye analia, anadai, anapenda. Sasa mwingine naye ni hivyo. No. I think I'm done. Na still wanakula snacks. Usijali. Yeah, she's going to give you. Take this one. Take them. Now I'm done. I'm the chief chef here. I'm done. Here is my little girl. You can see her. She wants to eat this one. But now you can see. So guys, let me say bye. Now it's enough for today. Now tomorrow I'll show you how to make biryani. Yeah.
Tomorrow I'll make biryani, so I'll show you how to make Arabic biryani. Yani something sweet. Goodbye and please subscribe. Is it to subscribe? Hiyo kitu unajua kizungu nayo ilikuja na meso. Una touch hapo hivyo to the red button. Unaacha comment na likes manze. Nita appreciate. Love you guys.